Huu ni utabiri wa kinajimu kwa kila nyota kwa mwaka wa 2025. Kama unataka kujua mwaka 2025 utakuwaje kulingana na nyota yako, basi tafadhali sana sikiliza video hii. Utapata mwongozo juu ya vitu gani unatakiwa kufanya na vitu gani hutakiwi kufanya. Pia utapata tahadhari, inatakiwa ujihadhari na vitu gani kwa mwaka wa 2025. Mwaka utakuwa ni wa mafanikio sana kwako kama utazingatia vitu vinavyoendana na nyota yako. Tukianza na nyota ya ng'ombe. Nyota hii ni kwa wale watu waliozaliwa kuanzia mwezi wa 4 tarehe 21 mpaka mwezi wa 5 tarehe 20. Kwa hiyo kama birthday yako itaangukia kati ya tarehe hizo hapo katikati, tambua kwamba wewe ni nyota ya ng'ombe. Sasa sikiliza utabiri wako wa mwaka wa 2025. Watu wenye nyota ya ng'ombe 2025 ni mwaka wenu. Mwaka wa 2025 mnatarajiwa kupata mafanikio makubwa sana, na hii inatokana na sayari ya Saturn. Mabadiliko ya hii sayari ya Saturn yataleta ukuaji mzuri katika kazi pamoja na mabadiliko mazuri katika biashara. Ingawa naomba mzingatie hili, mta experience kitu kinachoitwa kupanda na kushuka. Yaani katika vipato vyenu mtapitia season za high na low, lakini at the end, yani mpaka mwaka utakapokuwa unakamilika, mtajikuta ni watu wenye mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo hapa uvumilivu ndio ufunguo. Kuwa mvumilivu, sio mtu wa kukatakata tamaa. Nyota ikishasema bahati iko upande wako, basi tumia hiyo fursa vizuri. Chochote kile utakachokifanya kitakuletea mafanikio mazuri. Lakini mafanikio haya ni ya stage, yani sio mafanikio ya vap, ghafla tu umekuwa bilionea. Hapana, ni mafanikio ya stage kwa stage. Mpaka mwaka utakapoelekea kuisha utajikuta tayari umepata mafanikio makubwa. Na tukija katika suala la mahusiano, watu wenye nyota ya ng'ombe, tutakapoingia katika nusu ya pili ya mwaka, sayari ya Venus italeta mabadiliko makubwa sana. Kwa wale wanandoa, mtajikuta ndoa inanoga sana, yaani mahusiano yenu yataimarika mno mno. Na kwa wale watu ambao mpo single, mtajikuta mnaingia kwenye mahusiano deep, yani mahusiano yenye nguvu ambayo yatapelekea uchumba mpaka ndoa. Na kwa upande wa wanafunzi, yani wale watu ambao wanasoma either upo shule ya msingi, sekondari au chuoni, mtafanikiwa kitaaluma hasa katika mitihani ya ushindani. Kwa hiyo usikate tamaa. Kama unaona masomo ni magumu, vitu haviendi, kaza buti. Bahati iko upande wako. Usiache hii fursa ikupite. Kwa ujumla tu niseme, watu wenye nyota ya ng'ombe, mwaka wa 2025 ni mwaka wenu. Kinachotakiwa ni subira na uvumilivu. Unapoona mambo hayaendi vizuri, basi kaa na matumaini, usikate tamaa, focus mbele. Amini kwamba mafanikio makubwa yako mbele yako. Hicho ndicho kitu mnachotakiwa kuwa nacho watu wenye nyota ya ng'ombe. Nyota ya punda. Hii ni kwa wale waliozaliwa kuanzia mwezi wa 3 tarehe 21 mpaka mwezi wa 4 tarehe 20. Hao ni watu wenye nyota ya punda. Mwaka 2025 kwenu nyinyi watu wa punda utakuwa ni mwaka wenye shughuli nyingi, au niseme utakuwa ni mwaka wenye heka heka nyingi katika nyanja zote. Sasa unachotakiwa kufanya ni kuwa na subira. Epuka kuwa na papara, epuka kuwa na kimuhemuhe. Katika nusu ya kwanza ya mwaka mnaweza kujikuta mnapitia changamoto nyingi sana kutokana na mabadiliko ya Saturn na Jupiter. Na linapokuja suala la mahusiano, mapenzi yatashamiri kwenu. Lakini niwape tahadhari moja. Hakikisha kabla hujaingia kwenye mahusiano unajiweka wewe sawa kwanza. Yaani hakikisha upo sawa kiakili, kihisia pamoja na kimwili, ndipo uingie katika mahusiano. Hii itakusaidia sana kuepuka changamoto. Usijiingize katika mahusiano kichwa kichwa. Please, please, punda. Na pia kwa watu wenye nyota ya punda ni muhimu zaidi, kama bado hujaingia kwenye mahusiano, basi jiingize katika nusu ya pili ya mwaka, kwa sababu hapa mwanzoni mwa mwaka, mwaka wa 2025 utakuwa ni mwaka wenye changamoto nyingi sana kwenu. Kwa hiyo tuliza kwanza kichwa, soma upepo jinsi mambo yanavyokwenda. Na jambo la msingi kabisa niwaambie watu wenye nyota ya punda, Uangalifu zaidi unapaswa kuwekwa katika suala la afya. Fanya check up mara kwa mara. Ukiona kuna kitu kielewi mwilini, kimbilia hospitali. Hii itakusaidia sana. Utabiri wa nyota ya mapacha. Hii ni kwa wale waliozaliwa kuanzia mwezi wa 5 tarehe 21 mpaka mwezi wa 6 tarehe 21. Mwaka wa 2025 mapacha watapata mabadiliko makubwa ambayo yatapelekea ukuaji katika suala la taaluma, suala la kifedha na pia katika mambo ya kiafya. Lakini mabadiliko haya yataanzia March, yani March 2025. Na naomba niwaambie watu wenye nyota ya mapacha, ili muweze kupata mafanikio, hakikisha mnafuata kile moyo unapenda. Akili inaweza ikawa inakwambia mambo ni magumu, hiki hakiwezekani, lakini wewe angalia moyo wako unataka nini. Moyo wako utakupa balance ya maisha. Watu wenye nyota ya mapacha huwa wana tabia ya kufikiri sana, huwa wanafikiria vitu logical, yani vitu ambavyo vina make sense. Sasa hii inaweza kukupelekea ukafikiria beyond, ukapata hofu, wasiwasi, ukajikuta hufanyi vitu kutokana na unavyofikiria sana. Sasa ili uweze kupata balance kwa mwaka wa 2025, usikilize moyo wako. Na ili uweze kujua moyo wako unasema nini au unataka nini, fanya meditation za mara kwa mara. Utajua tu moyo wako unataka nini. Fuata kile ambacho moyo wako unataka, kisha akili yako itakuongoza. Ukishapata balance, watu wenye nyota ya mapacha mna uwezekano mkubwa wa kupata mafanikio katika nyanja zote mwaka wa 2025. Utabiri wa nyota ya Kaa. Hii ni kwa wale waliozaliwa kuanzia mwezi wa 6 tarehe 22 mpaka mwezi wa 7 tarehe 22. Watu wenye nyota ya Kaa, mambo yataanza kuwanyokea kuanzia Mei 2025. Hapo sasa ndipo mtaanza kuona vipato vinaongezeka, biashara zinapata faida na unafuu wa maisha utaanza kuonekana. Lakini naomba mnisikilize kwa makini sana. Mnapaswa kuwa waangalifu sana wakati wa kufanya maamuzi, kwa sababu changamoto kutoka kwa maadui zenu kuhusiana na kazi mnazozifanya zinaweza zikaibuka. Kwa hiyo kuwa makini sana na watu unaochangamana nao, kuwa makini na watu unaofanya nao kazi. Kama utapata anguko lolote lile la kikazi au la kibiashara, tambua kwamba kuna mtu amehusika. Kwa hiyo kuwa makini na watu unaochangamana nao. Kwa upande wa mahusiano ya kimapenzi, mambo yatakuwa ni mazuri kwenu. Na kwa wale ambao hamna wapenzi, mtapata wapenzi ambao mnaweza kuchumbiana au kufunga ndoa kabisa. Tutakapoingia katikati ya mwaka, watu wenye nyota ya Kaa, mzingatie sana afya zenu. Kuwa makini na kile unachokula, pia zingatia kufanya mazoezi. Kwa upande wa familia, watu wenye nyota ya Kaa mwaka wa 2025 kunaweza kutokea mvutano kati ya familia zenu, lakini mivutano hiyo haitadumu kwa muda mrefu. Mpaka tutakapomaliza mwaka mtakuwa tayari mmeshapatana. Nyota ya Simba. Hii ni kwa wale waliozaliwa kuanzia mwezi wa 7 tarehe 23 mpaka mwezi wa 8 tarehe 22. Watu wenye nyota ya Simba, naomba mnisikilize kwa makini. Mwaka wa 2025 ni mwaka wenu. Bahati iko upande wenu. Katika miezi ya mwanzo mnaweza kupata changamoto za hapa na pale, hasa katika mahusiano na kazi zenu mnazofanya. Lakini mtaanza kuona mabadiliko mazuri kuanzia Mei. Sayari ya Jupiter italeta mabadiliko makubwa sana katika upande wa pesa. Kwa wale ambao mtaanzisha biashara, mtaanza kupata mabadiliko mazuri kuanzia mwezi wa 5. Wateja watamiminika, biashara yako itakuwa maarufu na mapato yatakuwa ni makubwa sana. Na kwa wale ambao mlikuwa mnatafuta kazi au ndo mmeanza kazi, mtaanza kupata mabadiliko mazuri kuanzia huo mwezi wa 5. Hapa mwanzoni kuna changamoto fulani fulani mtapitia, lakini kuwa mvumilivu, kuwa na subira, mambo mazuri yatakuja mbele yako. Tukija katika suala la mahusiano na familia, baada ya mwezi wa 5 upendo utashamiri na maisha ya familia pia yatastawi. Kwa upande wa afya, watu wenye nyota ya Simba wanatakiwa kufanya check up za mara kwa mara kuanzia mwaka unapoanza mpaka unapoisha. Kuwa karibu sana katika kufuatilia afya yako.
Utabiri wa nyota ya Mashuki. Hii ni kwa wale waliozaliwa kuanzia mwezi wa 8 tarehe 23 mpaka mwezi wa 9 tarehe 22. Mwaka wa 2025 kwa watu wenye nyota ya Mashuki utakuwa ni mwaka wenye changamoto pamoja na fursa nyingi. Kwanza kabisa, mwaka tu unapoanza kunaweza kutokea kutoelewana na watu, na hii inatokana na mabadiliko ya sayari. Haya mabadiliko ya sayari yataleta athari kubwa sana za kimawasiliano kwenu nyinyi watu wenye nyota ya Mashuki. Lakini ukifanya juhudi zenye busara unaweza kuleta maelewano kati ya watu wako wanaokuzunguka. Na ili muweze kuepuka migogoro mikubwa, ni vyema mkawa wanyenyekevu na watu wa kujishusha mara kwa mara. Hii itawasaidia sana. Mabadiliko ya sayari ya Saturn yanaweza yakawaletea vizuizi katika kazi zenu mnazozifanya, na vizuizi hivi vitaendelea mpaka Machi, yani kuanzia Januari mpaka Machi. Mtajikuta mpo katika wakati mgumu sana, lakini kwa msaada wa marafiki zenu mnaweza kujikuta mnasaidika na kushinda hizo changamoto. Kwa hiyo ongea vizuri na watu, shirikiana vizuri na watu. Na pia mabadiliko makubwa ya kifedha yanaweza kutokea kwenu kuanzia katikati ya mwaka. Lakini naomba niwape angalizo watu wenye nyota ya Mashuki. Mabadiliko haya ya kifedha yanahitaji umakini wa hali ya juu na pia epuka uwekezaji mkubwa. Hii itakusaidia sana kuweza kumanage vizuri pesa zako. Na pia watu wenye nyota ya Mashuki watapitia changamoto fulani katika upande wa mahusiano, haswa kwa wanandoa. Kutakuwa na migogoro mingi sana, mivutano ya hapa na pale. Lakini kwa wale walio single wanaweza kujikuta wanaingia katika mapenzi mazito. Tutakapofikia mwishoni mwa mwaka wa 2025, ukuaji wa kazi, utulivu wa kifedha na maelewano ya familia vinatarajiwa kwenu nyinyi wenye nyota ya Mashuki. Nyota ya Mizani. Hii ni kwa wale waliozaliwa kuanzia mwezi wa 9 tarehe 23 mpaka mwezi wa 10 tarehe 22. Watu wenye nyota ya Mizani kwa mwaka wa 2025 utakuwa ni mwaka wa uwekezaji, hasa katika mali isiyohamishika, kwa mfano kama vile nyumba. Sayari ya Jupiter itawaongezea mkusanyiko wa mali, na tutakapofikia nusu ya pili ya mwaka, tarajieni fursa nyingi za kazi. Wale mnaotafuta kazi, kuna possibility kubwa ya kupata kazi katika nusu ya pili ya mwaka. Na ili muweze kupata mafanikio zaidi, watu wenye nyota ya Mizani, ni muhimu kudumisha maelewano na wenzio, aidha marafiki zako au watu unaofanya nao kazi. Hii itakupelekea kupata mafanikio zaidi. Kwa upande wa mahusiano ya kimapenzi na ya kifamilia, mambo yatakuwa ni mazuri. Kwa upande wa afya, watu wenye nyota ya Mizani, mnapaswa kudhibiti stress na kuwazawaza kila mara. Watu wenye nyota ya Mizani huwa mna tabia ya kuoverthink. Yaani kitu kidogo mnakichukulia kwa ukubwa sana, mnakiwaza sana. Sasa kwa mwaka wa 2025, jiepushie kuwaza kupita kiasi na pia jiepushe na vitu vitakavyokupa stress. Nyota ya Nge. Hii ni kwa wale waliozaliwa kuanzia tarehe 23 mwezi wa 10 mpaka tarehe 21 mwezi wa 11. 2025 italeta mabadiliko makubwa ya kimaisha kwa watu wenye nyota ya Nge. Kwa baadhi yenu, tarajieni kupandishwa cheo na fursa mpya za biashara, na hasa kuanzia mwezi wa 5. Kuanzia mwezi wa 7 mpaka mwezi wa 9 mwaka wa 2025 mnaweza mkasheki kidogo kiuchumi, mambo yanaweza yasiwe mazuri. Lakini hii sikufanya ukate tamaa. Unahitaji kuwa mvumilivu kwa sababu mambo mazuri yapo mbele yako, yatakuja. Kwa upande wa mahusiano ya kimapenzi, mtajikuta mnapata changamoto za hapa na pale. Lakini baada ya nusu ya pili ya mwaka, mtapata fursa ya kukutana na watu wapya na mapenzi yatashamiri. Katika upande wa kiafya, hali itakuwa shwari. Lakini itakapofikia katikati ya mwaka, watu wenye nyota ya Nge, jitahidini sana kuepuka msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo unaweza ukahatarisha afya yenu. Kwa ujumla, watu wenye nyota ya Nge mnatakiwa kuwa wavumilivu sana, kwa sababu Mwaka wa 2025 utakuwa na kupanda na kushuka, yani utakuwa na ups and down. Sasa usipokuwa mvumilivu, unaweza kujikuta unakata tamaa mapema. Mwaka unavyoanza mambo yanakuwa magumu, alafu pale kuanzia mwezi wa 5 mpaka wa 6 mambo yataanza kupanda juu, vitu vitaanza kufunguka. Lakini kuanzia Julai mpaka Septemba utaona mambo yanaanza kushuka. Thereafter mambo yataanza kurudi tena katika mstari. Kwa hiyo usikate tamaa, endelea kukaza buti. Nyota ya mshale. Hii ni kwa wale waliozaliwa kuanzia mwezi wa 11 tarehe 22 mpaka tarehe 21 mwezi wa 12. Utabiri wenu wa nyota upo kama ifuatavyo. Watu wenye nyota ya mshale ambao wanajihusisha na ujasiriamali, mtang'ara. Mwaka wa 2025 ni wenu. Mtaanza kuyaona mafanikio kuanzia mwezi wa 4 na kuendelea. Kuna uwezekano mkubwa wa mafanikio ya kifedha, lakini tahadhari ni muhimu ili kuweza kuepuka kutumia pesa kupita kiasi. Kwa hiyo kuweni makini sana na matumizi ya pesa na epuka kuwakopesha watu hovyo, inaweza kukukosti. Kwa upande wa mahusiano, hasa kwa mshale walioolewa, wataona mambo mazuri. Lakini kwa upande wa afya, hasa katika nyanja ya kifamilia, unaweza kukumbana na changamoto za hapa na pale. Kwa hiyo kuweni makini sana na vyakula mnavyokula, na pia lifestyle yenu jaribuni kuibadilisha kwa ujumla. Na pia watu wenye nyota ya mshale kwa mwaka wa 2025 mtapata safari za hapa na pale, na safari hizo zinaweza zikawa ni fupi au ndefu. Naomba nisisitize tena kwa watu wenye nyota ya mshale, wekeni tahadhari sana kwenye suala la afya, hasa mwishoni mwa mwaka 2025. Nyota ya mbuzi. Hii ni kwa wale waliozaliwa kuanzia tarehe 22 mwezi wa 12 mpaka tarehe 19 mwezi wa kwanza. Mwaka wa 2025 kwenu nyinyi watu wenye nyota ya mbuzi utakuwa ni mwaka wa kufanya maamuzi muhimu. Fursa nyingi za kazi zitaibuka kwenu, lakini bidii na subira ni kitu muhimu kukitanguliza mbele. Watu wenye nyota ya mbuzi ni watu ambao huwa wanapenda mafanikio ya haraka. Lakini sasa kwa mwaka wa 2025 watu wenye nyota ya mbuzi mnashauriwa kwamba maendeleo ya hatua kwa hatua ni muhimu zaidi kwenu kuliko mafanikio ya ghafla. Kwa hiyo ni muhimu mkawa na subira zaidi kwa mwaka wa 2025. Subira itawafikisha kwenye mafanikio. Naweza nikasema kwamba mwaka wa 2025 sio mwaka wa kufosi, ni mwaka unaotakiwa kwenda na uvumilivu wa hali ya juu. Kwa hiyo watu wenye nyota ya mbuzi, zingatieni sana hilo. Ukiona mambo hayaendi au ukiona mambo yanaenda taratibu, kuwa na subira, kuwa na uvumilivu, vitu vitanyooka. Kwa upande wa familia, hali ya kutokuridhika itatokea mara kwa mara. Watu wenye nyota ya mbuzi, tarajieni kulaumiwa sana na wanafamilia wenu, lakini at the end mambo yatakuja kukaa vizuri. Na pia mabadiliko ya sayari ya Mars pamoja na Jupiter yataleta nishati mpya ndani yenu, kwenu nyinyi wenye nyota ya mbuzi. Hii itawafanya mbuzi mfanye maamuzi muhimu. Kwa upande wa mahusiano, mahusiano yatakuwa ni muhimu sana kwenu, ambapo yatakuwa yanachochewa na sayari ya Venus pamoja na Mars. Kwa ujumla, naweza nikasema kwamba watu wenye nyota ya mbuzi kufikia mwisho wa mwaka wa 2025 mtaona matokeo ya juhudi zenu. Nyota ya ndoo. Hii ni kwa wale waliozaliwa kuanzia tarehe 20 mwezi wa kwanza mpaka tarehe 18 mwezi wa pili. Mwaka wa 2025 wenye nyota ya ndoo mtapata utulivu hasa kuanzia Januari. Nyinyi kidogo mtakuwa tofauti na nyota zingine. Nyota nyingine zote mwanzoni mwa mwaka wata experience changamoto za hapa na pale, lakini kwa nyinyi wenye nyota ya ndoo mtapata kautulivu fulani hivi. Mabadiliko ya sayari ya Mars yatakuwa yanawahamasisha kufanya miradi muhimu na kuleta maendeleo makubwa ya kifedha. Tutakapofikia katikati ya mwaka, watu wenye nyota ya ndoo mnaweza kuanza kujihusisha na mambo ya kijamii, lakini hapa tahadhari ni muhimu. Katika suala la mahusiano na familia, kila kitu kitakuwa shwari, lakini mnashauriwa watu wenye nyota ya ndoo, kama unataka kuanzisha mahusiano mapya au unataka kuingia katika hatua fulani, aidha kuchumbia au kufunga ndoa, basi fanya katika nusu ya pili ya mwaka. Nyota ya samaki. Hii ni kwa wale waliozaliwa kuanzia tarehe 19 mwezi wa pili mpaka tarehe 20 mwezi wa tatu. Watu wenye nyota ya samaki, mwaka wa 2025 utakuwa ni mwaka wa kufanya uchunguzi na maamuzi muhimu. Watu wenye nyota ya samaki huwa mna tabia ya kukosa maamuzi, na hasa kutokana na hisia zenu, yani mnakuwa indecisive. Sasa kwa mwaka wa 2025 fanya maamuzi. Kama ulikuwa kwenye mahusiano ya muda mrefu, sasa ni muda wa kuoa au kuolewa. Kama ulikuwa una plani kupata mtoto au watoto, mwaka wa 2025 ni mwaka wa kufanya maamuzi. Changamoto za kifedha zinaweza zikatokea mwanzoni mwa mwaka, lakini baada ya nusu ya pili ya mwaka mambo yataanza kuwa mazuri. Kunaweza kukatokea matatizo yanayohusiana na afya, hasa katika nusu ya kwanza ya mwaka. Lakini katika nusu ya pili ya mwaka mta experience maendeleo ya kazi kwa wale walio serious na kazi zao. Upendo na mawasiliano mazuri vitastawi katika familia zenu pale tu mwaka unapoanza. Lakini kuweni na tahadhari ili kuweza kuepuka migogoro katika mahusiano yenu, hasa mahusiano ya uchumba au ndoa. Kwa wale wanafunzi mnaojiandaa na mitihani, tarajieni kupata matokeo mazuri katika mwaka wa 2025. Kwa ujumla, naweza nikasema kwamba mwaka wa 2025 umegawanyika katika sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza ni hii nusu ya kwanza ya mwaka. Hii itakuwa na changamoto nyingi kwa watu wengi. Nusu ya pili ya mwaka itakuwa ni nzuri kwa kila mtu kama utazingatia yale yanayohusiana na nyota yako. Vipindi vikuu viwili vya kiulimwengu vitakuwa vinakukumbusha kila mara, full moon na mwezi mwandamo. Jambo la kuzingatia ni kwamba kuwa positive muda wote na amini katika mafanikio, amini katika ushindi. Usikae kinyonge. Ulimwengu haupo kwa ajili ya watu wanyonge. Ulimwengu huwa unawafavor watu ambao tayari wanaamini katika mafanikio. Kwa hiyo amini wewe ni mshindi na amini wewe tayari umeshafanikiwa. Kwa jinsi ambavyo unaamini ndivyo ambavyo mafanikio yatakuja upande wako. Tafadhali sana na kuomba share video hii na wale wapendao ili na wao waweze kujifunza. Hakikisha una subscribe ili usije kupitwa na video zetu nyingine zinazofuata. Asante sana.